Huyu ni mkuu wa mawasiliano UN. Na hili neno UN, ukisikia tu UN, mtu yuko UN, kuna ile sijui niite ni stereotype. Anyway, tutajadili zaidi. Okay, Warren, wewe ni mkuu wa mawasiliano pale UNFPA.
Yeah.
Ni nini exactly unafanya kwa lugha rahisi?
Yeah, naitwa Warren Bryce, ni mkuu wa mawasiliano wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA. Kwa hiyo nafanya kazi na Umoja wa Mataifa Tanzania.
Yeah.
Na kwa kwamba Umoja wa Mataifa Tanzania tuko mashirika 23, na kama vile mnavyofahamu kuna UNFPA, kuna UNDP, kuna UNICEF na nyingine zote. Kwa hiyo mimi ni kwenye upande wa mawasiliano wa UNFPA. Nasimamia au naongoza shughuli zote zinazohusiana na mawasiliano, na tukisema mawasiliano kwa kwetu kama shirika la Umoja Mataifa la UNFPA, tunadili na mambo mbalimbali. Kuna internal communication, lakini pia kuna mambo ya external communication. Kwa hiyo communications ni more broad, ndio moyo wa shirika, lakini ndio kitu ambacho na ndio mdomo wa shirika. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tukifanya kwenye upande wa social media, kwenye upande wa website na vitu vya namna hiyo.
Okay, thank you so much. So mmeweza kuona guys kwamba huyu ni a busy guy, tunaweza tukasema. So Warren, nataka tuzungumze kwa sababu wewe mna deal na issue ya idadi ya watu. Ukiangalia Afrika tuna nchi ambazo ndizo nchi zenye vijana zaidi. Kwa mfano ukiangalia nchi yenye watoto zaidi duniani, tuseme nchi changa zaidi ni Niger, ambayo ina wastani wa nusu ya wananchi wake wana miaka 14 mpaka 15. Wastani unaangalia ni kama ni nchi ambazo tuko kwenye karne ya 21, lakini ndo nchi zenye vijana, zenye watu ambao ndo wanaingia kwenye rika la kuhitaji vitu. Wakati huo tuna nchi kama China ambazo watu wake ni wazee sasa hivi kwa sababu ya ile one child policy. Unaionaje Afrika miaka ijayo? Hii ni fursa ama ni changamoto kwetu baadaye?
Kwanza kwangu mimi naona ni fursa. Fursa ipo, ni kwamba tu vijana wanapaswa kuweza kujengewa uwezo, na ndio maana tuna siku kama hiyo ya Umoja Mataifa ya vijana, ambao ni siku ambayo tunahakikisha kwamba huyu kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiafrika anakuwa anajengewa uwezo. Mfano ambao naweza nikakupa ni kwamba kwetu kama Umoja wa Mataifa tumekuwa tukija na mbinu mbadala za kuweza kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, innovations, activities ama challenges ambazo vijana wamekuwa wakishirikishwa na wakiambiwa kwamba waweze kuja na malengo au mbinu za kuweza kutatua changamoto zao. Tukianza kwenye afya ya uzazi, miaka 4 iliyopita vijana mbalimbali Tanzania, karibia Tanzania kote, walikuja na mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba tunatokomeza vipi ukatili wa kijinsia, tunatokomeza vipi mambo ya ndoa na mimba za utotoni. Lakini kuna wengine walikuja na mbinu mbalimbali kupitia wenzetu wa WFP, kupitia UNICEF. Kwa hiyo fursa wanazo wakijengewa uwezo na vile vile wakiweza kuonyesha njia. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika kukamilisha malengo ni njia ya pekee ambayo wanapaswa kuhakikisha kwamba hawaachwi nyuma. Kwetu kama malengo ya dunia tunasema kwamba leave no one behind. Agenda 2030 ni kwamba tumeangalia nguvu ya kijana katika kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo.
Okay. Warren, asante sana kwa upande huo. Tuhamie kidogo sehemu nyingine ambayo wewe pia una experience nayo kwa sababu wewe ni manager pia wa una support vijana ambao wanafanya sanaa.
Yeah.
Nataka uniambie wewe uko UN, unafahamu jinsi taratibu za kiofisi zilivyo, na tuna Bongo Flava ambayo ilianza na vijana tu ambao wana kipaji mtaani, sio kwamba wanaelewa sana hayo mambo. Unauonaje ukuaji wa wasanii ukiangalia ulipotoka nao mpaka sasa hivi kwenye mambo ya logistics za kiofisi na jinsi ya kudeal na deals kuingiza pesa?
Ukuaji ni mkubwa kwa vijana wetu wa Kitanzania, hususan tukisema wasanii wanakuwa na wanaelewa. Mimi nadhani kwamba unapodili na msanii ni kwamba tunachokiana ni kwamba msanii anakuwa na utashi wake na wale mameneja wengine nao wanakuwa na utashi wao, na ina especially utashi ule wa mambo ya kibiashara. Kwa hiyo tunatofautiana. Msanii anapokuja, this is a business, lazima uweze kumueleza wazi kwamba this is what you want to achieve kutoka kwake na kitu hiki ndicho anachokitegemea kutoka kwako wewe. Lakini kuna mwingine ambaye anaamini katika misimamo yake. Kwa maana hiyo, kama tutakutana Misimamo ni lazima kila mtu ataweza kwenda kwenye njia yake tofauti. Mimi
Misimamo gani kwa mfano? Nataka utuelezee vizuri kwenye misimamo hapo.
no, unajua katika kuna wasanii ambao wanaamini katika kiki.
Wanakuwa
Mimi katika uongozi wangu siwezi kuamini katika kiki. Kama navyosema, portfolio yangu ni kubwa katika shirika nalofanyia kazi. Sawa eh? Tukiingiza kwenye kiki siku zote inaingia kwenye mambo ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye upande wa watoto wa kike. Kwa msanii anavyoona kwamba kiki kwa kumtumia msichana au mwanamke kwake yeye ni kitu ambacho kina trend, sawa eh?
man,
Lakini kumbuke nyuma yako bosi wako yeye ni kwamba mimi ninapinga na ni balozi wa kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia. Na tukiongea unyanyasaji wa kijinsia uko mwingi. Unyanyasaji wa kijinsia sasa hivi umeingia kwenye mitandao ya kijamii. Sio ule ambao tumeuzoea nje kwamba msichana atatukanwa au ataitwa au atafanya nini, atazalilishwa. Lakini sasa hivi wengi tumeona unyanyasaji wa kijinsia mwingi umeingia kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta picha za utupu zinawekwa au yule binti anaweza akatumika kwa namna yoyote ile bila kujua yeye kwamba anatumika. Unaona, lakini angalia taswira yake kwenye jamii na kupo vipi. Wengi tumeona mabinti ambao wamekuwa wakitumiwa kwa namna hiyo, picha zao chafu zinatumika, mwisho siku wanakuwa wakikimbizana kwenye mambo ya polisi. Vyote hivyo ndio tunavyoviongelea.
Kutengeneza hiyo iwe clear ni kwamba UN hawafanyi kazi na msanii ambaye anatafuta hizi issue za kiki, especially zinazohusu mambo ya kumdhalilisha mwanamke.
Yeah, that's simple kwa sababu ndicho tunachowaambia kwamba tunapohitaji kufanya naye kazi, yeye kama ni yeye moja kwa moja anakuwa ni balozi wa women and girls. Kwa hiyo ni lazima aweze kuwa cleared, aweze kujitakasa, aweze kuhakikisha kwamba chochote anachocommunicate ni kinaweza kumreflect huyu msichana na mwanamke wa Kitanzania. Lakini hatuwezi tukakutumia wewe kuwa kama balozi wetu au champion wetu, lakini nyuma ya pazia ukitoka kutukana na kuweza kuwanyanyasa wanawake.